Mimi nilikuwa najua wanawake maumbile yetu wote ni sawa.
Kitanda kitengenezi mume.
Nilikuwa najua mwanamke ameumbwa hivyo, haijalishi huyu na shepu, huyu hana shepu.
Kitanda mao, kitanda kitengenezi.
Dokta, ninataka kujua mwanamke ni sawa kule ndani, lakini nataka kuuliza wewe kakaangu, na kuuliza wanawake wote ni sawa, kwamba when you sleep with me and you go sleep with Vi, it will be different? Nimeongea kizungu kuonyesha msisitizo. Au kuna usawa? Kwa sababu tunajaribu kutafuta hicho kitu ambacho wanataka kwenda na kukitafuta. Ni kipi ambacho mimi sina? Kwa sababu kama nyonyo ninayo, kama makalio ninayo, kama sura ninayo.
Kitovu ninacho, hips ninayo. Unataka nini?
Ehe, what is it nataka nime asante.
Ulimi utaunyonya nao. Mi sio nyoka kwamba kiulimi changu kiko hivi. Mkubwa tu unakujaa mdomoni.
Jamani, mimi nimsaidie Dr.
Kwa hiyo yani nimeshusha kabisa sauti, anisaidie Anti Sadaka.
Mwaka kabla yeye hajasema.
Ongea taratibu sasa watoto wasisikie.
Are we the same? Na utujibu vizuri tu ili tusaidie. Unatusaidia kakaangu.
Kwa bahati mbaya sana bado wanawake mnajitesa tena,
Ndio hicho.
kwa sababu hata huko mnakotaka kwenda, sawa, kwamba eti kwa nini aache huku aende huku.
Tunajikompea.
Ulimi kwani mimi sina? Narudia tena, ulimi wako wewe ameshaulamba tayari, anajua. Na akisha ulamba, yani hauna kipya tena, anatamani kuulamba ule ambao hajaulambaga bado, na ataulamba,
Imekuwa used.
Akiulamba si ni sawa sawa?
ataukuta vile vile, na wala hakuna shida, atajua huu ni kama vile vile tu, lakini kesho anataka akalambe na mwingine, na anajua ni vile vile, sio kwamba eti hajui, lakini ataenda tu. Nikasema hivi, haka ni kauchizi ketu ambako tunako tayari, na ukijaribu kupigana nacho unakaa vile unapigana na ukuta.
Ambacho ndo amjuage mnataka nini.
Lakini zipo njia za kuweza angalau kukipunguza hadi kikaisha kabisa, zipo. Tutazungumza hapo baadaye. Sitaki niambie wanawake kwamba haiwezekani, inawezekana sana. Lakini tukirudi kitandani, labda kwanza kabisa, starehe ya mwanamume huwa haizidi sekunde 6. Piga sarakasi zako zote, ruka unavyojua kuruka, 6.
Sekunde. Yes.
Kwa sababu starehe ya mwanamume ni kufika mshindo. Hiyo ndo starehe yake. Hizi vurugu zote muda mwingine anafanya kwa ajili yako, muda mwingine aonekane kidume kwamba yeye haendi haraka, lakini starehe yake yeye ni pale anapofika mshindo. Na kisayansi tendo la kufika mshindo huwa ni chini ya sekunde 6. Kwa hiyo
Kwa hata mkienda show zile za hapa mpaka Kibaha masaa mawili, zote zile mbwembwe tu.
nasema hivi, zile show za paka Kibaha, yani yeye pale anafanya kwa ajili yako wewe ili uweze kupata starehe yako, lakini pia uweze kumuona yeye ni kidume anayaweza.
Au
Na hii ningependa wanaume wenzangu, hii sitawasaliti, inabidi niongee ukweli. Inabidi wanawake watupe heshima kubwa sana. Starehe ya mwanamume ni kufika mshindo. Lakini wanaume leo wanatumia madawa wajicheleweshe kufika mshindo kwa ajili yako. Yaani anajibana starehe yake yeye kwa ajili yako.
Anapaka vumbi la wapi? La Kongo.
Hapo ilibidi kwa kweli mwape wanaume respect kubwa sana. Yaani wana sacrifice starehe yake yeye ichelewe.
Na nani aliwaambia? Nani anataka mechi ya masaa mengi?
Tulia.
Sasa tunawakompea sasa.
Tulia. Ili upate starehe wewe. Pale ndani ukienda, ukipanda, ukishuka, mkienda, mkirudi, kinachomata ule mshindo kaufikaje. Na pale ndani nikwambieni ule ukweli jamani, dada Lilian pika pilau, viungo ni vile vile nikupe. Na wewe pika pilau, viungo ni vile vile, jiko hilo hilo. Wote pikeni pilau, haitakuja na ladha moja. Kuna kautofauti tu katakuwepo pale kwenye ile pilau. Umependa ndo hivyo hivyo, haujapenda ndo hivyo hivyo.
Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni mkono wa mtu au nini?
Ngumu kumeza.
Unasema mkono wa mtu.
Ni mkono wa mtu au ni nini?
Meti mkono kwa unataka subiri, ngoja. Kwa unataka anza kufundisha mapishi au?
Kwa hiyo naliweka hivi, dada Lilian, naweka hivi.
Lili unataka ufundishe mapishi sasa, ehe?
Hata huko ndani kuna ladha tofauti
Kuko tofauti.
My God, for real?
kabisa kabisa. Uliza mwanaume yoyote, kule ndani kuna ladha tofauti, lakini kila ladha moja inatosha.
Na kuna nyingine unaipenda zaidi.
Yaani ile ile ulionayo wewe inatosha.
Sio lazima ukaonje nyingine.
Ile ulionayo wewe wala usihangaike na ya mwenzako. Ile ile yako inatosha. Na akienda kwa mwenzako haina maana ile haikutosha. Ameenda kwa upumbavu wake tu. Yaani ujinga wake tu umemfanya aende.
Ujinga wake tu, ukichaa wake tu.
Lakini ile ile ladha yako ulionayo, ile ile wewe peke yako inamtosha. Na ndio maana tunapozungumzia mapenzi, watu wengi wanapenda kurudi kitandani. Mimi sipendi kuzungumzia sana masuala ya kitandani. Kitandani kwa mwanaume ni sehemu ndogo sana. Ingawa sisi ndio tuna approach Na tunaitaka ile ya kitandani, lakini sisi pale sehemu ya kitandani ni sehemu ndogo sana.
Sekunde 6.
Mwanamke una uwanja mwingine mpana sana wa kucheza. Dada yangu nikwambie hivi, wanaume bahati mbaya huwa hatuwaambii nyie ukweli. Wanaume wenzangu, naomba mnisamehe na wasaliti. Huwa hatuwaambieni ukweli. Tunapoenda ukaikuta kuna ladha ya tofauti, baby you are so sweet.
Kabisa.
Kila mtu atakwambia
Ni switi.
Napenda kusikia sana hiyo.
you are so sweet.
Kila mtu mswiti.
Lakini ukweli tunabakiaga nayo sisi wenyewe mioyoni kwamba huyu sio kama ile.
Hamna kitu.
God Almighty. God Almighty.
Sasa kibaya zaidi ni kwamba, narudia kwenye theory yangu ya kwanza, hiyo ladha ulionayo dada yangu Lilian, hukuitengeneza wewe, uliipewa na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Thamani yake haitodumu kwa zaidi ya siku 93.
Jesus.
Yaani inakuwa ipo, ni nzuri, lakini ni ya kawaida. Mimi leo na iPhone X, mwingine anatamani kuipata hii, sio? Mimi sasa hivi ishakuwa ni ya kawaida, yani sio kama ni kitu cha ajabu tena. And whatever you have, kuna mtu ndio dream yake ya maisha yake awe na lile, awe na kile ulicho nacho wewe. Lakini wewe kipindi hicho unakiona ni cha kawaida kwa sababu tayari unacho. Kwa hiyo hata hii ladha bado isikutie kiburi. Kweli itunze, lakini una kazi kubwa ya kufanya yale ya kuyafanya wewe ili yawe ni sehemu ya thamani yako kwa yule mwanamume. Kwa sababu ladha zinatosha, lakini nini cha ziada ambacho wewe unacho ambacho kitafanya yule mwanamume aendelee kukupa wewe thamani? Kwa hiyo
Tumemwagiwa maji, tumekuwa baridi.
Yaani mimi nimechoka.
yani hivi, kila mwanamke ana testi yake na kila testi inatosha.
Lakini kuna testi nyingine ni nzuri zaidi ya mwingine.
Usijione, nasema hivi.
Yaani wewe hapo kuna sehemu unafika unasema Jamila hakuna kama Jamila.
Ndio hivyo wamesema ni siri yao, hawasemagi ukweli.
Sikiliza.
Kimoyomoyo sasa.
Kimoyomoyo hawezi kusema.
Si ndio zile?
Tena labda niweke vibaya zaidi. Turudie kwenye kesi ya yule mwanamke kwamba huyu mwanamume wangu anaacha mimi, anatembea na mwanamke kama huyu.
Zile sentensi alisema.
Kuna siku nilimjibu mtu vibaya sana siku moja. Sitamsema ni nani. Nilikuwa niko mimi na mke wangu mmoja na yeye. Akajaribu kumkompea mke wangu huyu ambaye yeye ni rafiki yake na mke wangu mwingine. Akasema, sasa mtu kama una mke kama huyu unakuwaje na mke mwingine kama yule? Nikamwambia kuna tofauti kubwa kati ya uzuri na utamu. Yaweza kuwa huyu ambaye unamuona kwamba mume wangu anatembeaje na kimwanamke cha hivi, ya chaweza kuwa kinakuzidi utamu, sababu utamu hauonekani kwa macho.
Aya! Jamani, jamani, jamani.
Lakini
Jamani we.
kwa hiyo mimi niseme tu hivi, mwanamke usije ukamdharau mwanamke mwenzio na kumdhalilisha eti kwa sababu ya ule mtazamo unaouona kwa nje.
Kwa sababu ya shepu na sura.
Au kwa ajili ya elimu yako. Kazi yako.
Mwanamume wakati mwingine anachokitaka hata hakijui. Sasa anapofika mahala anaokota kitu anasema, au ndio hiki nilichokuwa nakitafuta, ngoja niliweke vizuri. Wanaume tuko hivi. Unajua unapopoteza funguo kwa mfano, halafu unataka ufungue mlango, unatafuta kitu chochote ambacho kitakusaidia kufungua ule mlango. Unaingia chumbani unapekua. Yaani hujui unatafuta nini, lakini unatafuta kitu ambacho kinaweza kufungua mlango. Hiyo situation unaielewa?
Sana. You are desperate.
Yaani hujui unatafuta, yani hujui unachokitafuta.
Unataka kisu, bisibisi.
Kama ni msumari, yani hujui. Wewe unachojua maana nataka tu kinisaidie pale kwenye utavuta drawer, utaangalia angalia, utavuta kabati, na mtu akikuuliza unatafuta nini, huwezi kumpa jibu. Ya, natafuta kitu kinisaidie saidie.
Kifungulio, natafuta kifungulio.
Ehe. Sasa
Kifungulio.
Kinachotaka kufanana na
wanaume tumekaa hivyo. Na hiyo ni advantage kwenu nyinyi wanawake. Laiti mngejua wala msingepata tabu. Kwa sababu gani? Wakati unatafuta funguo imeshakosekana, natafuta cha kunifaa kufungua mlango, chochote kilicho sharp kimechukua nafasi.
Hey. Hey.
Chochote kinachoweza kuingia pale
Na kitakufungua
Sharp.
kwenye tundu
vizuri.
Halafu kwa bahati mbaya kikaingia kikafungua,
God.
Vizuri.
kimechukua max. Kwa hiyo wakati mwanamume hajui anataka nini kwa mwanamke, wewe mwanamke ukimtengenezea kitu kikawa sharp, akinasa hatoki.
Wewe kuwa sharp. Yaani kuwa sharp uweze kufungua.
Kwamba yes, una nini? Yani una nini cha ziada ambacho yeye hajui anachotaka, lakini kwako atakuta nini? Sasa anapokuta maji matupu, anaenda kutafuta na kwingine, kwa sababu hajapata ambacho kimemkamata sasa, sababu yeye hakijui. Kwa hiyo niweke vizuri kwamba kila mwanamke anatosha, utamu ulionao peke yako unatosha. Mwanaume akienda kwingine ni ile kale kaukicha ketu tu kakwenda, na lazima tutakwenda. Whether unapenda mama yangu tutakwenda, whether haupendi tutakwenda.
Sio lazima bwana.
Oh my God. This is Legrand, LeGron is making it happen.